Mahakama Kuu mjini Bungoma imetoa amri ya muda kusitisha utekelezaji wa ushuru wa asilimia 16 unaotozwa bidhaa za mafuta ya petroli. Wakili Ken Amondi katika hoja zake mahakamani alisisitiza kwamba waziri wa fedha alikiuka katiba wakati alipoamrisha serikali ianze kutoza ushuru huo. Enoch Sikolia anaarifu.
Sauti za milundi ya polisi na malori ya mafuta zikienda kwa mpigo. Ikiwa mara ya kwanza tangu Jumatatu mafuta kununuliwa na kusafirishwa kutoka hifadhi zote za Vivo, Kobil, Total, Oil Libya na National Oil katika barabara ya Nanyuki viwandani Nairobi. Maafisa wa polisi wameleta hapa kwa wingi kuanzia mwendo wa asubuhi, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba shughuli ya kusafirisha mafuta kutoka eneo hili hadi sehemu mbalimbali za taifa imeendeshwa salama.
Acha tufanye kazi. Mshahara utoke hapa. Sasa tutafanya nini?
Ulikuwa umejaribu for how long?
Tungejaribu sasa, unajua hujui ni nani anakufuata, hujui nani yako mbele yako.
Sasa hali unaona
Lakini security tu at least tunasikia tuko kidogo safe kidogo. Acha tufanye kazi.
Walinda usalama walishika doria katika sehemu zilizoko karibu na hifadhi za mafuta na watu hawakuruhusiwa kuweka vibaraza karibu na hapa. Shughuli za kununua na kusafirisha mafuta kutoka hifadhi za viwandani zililemazwa na mgomo wa wauzaji na wasafirishaji mafuta wa kujitegemea ulioanza Jumatatu baada ya serikali kuanza kutoza asilimia 16 ya ushuru kwa bidhaa za mafuta. Mgomo huo ukisababisha upungufu wa bidhaa kote nchini. Kufikia jana usiku, vituo vingi vya mafuta nchini viliripoti kuisha mafuta, huku foleni ndefu zikishuhudiwa katika vituo vilivyokuwa na mafuta. Jijini Nairobi, Wakenya walisubiri hadi usiku wa manane wakilenga kupata bidhaa hiyo.
Nimezunguka kutoka Madaraka, nimekuja mpaka town, all those petrol station hakuna mafuta. Na kufika hapa unaambiwa unauziwa V-Power. Na mi mtu wa Uber taxi ninasumbuka sana.
Katika kaunti ya Machakos, hali ilikuwa mbaya zaidi. Kituo kimoja tu ndicho kilikuwa na mafuta.
As you can see behind us, what is happening. They are just rushing for the small fee power which we have. And in an hour's time, we don't expect to have anything.
Lakini wauzaji wa kujitegemea wanasema hawarejelei shughuli zao hadi serikali ifutilie mbali asilimia 16 ya ushuru kwa mafuta. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, Nairobi.